Hello, hello, wagwan mtazamaji wa The Daniel Podcast. Ebana, karibu tena siku nyingine hapa hapa katika Daniel Podcast ambapo tunaenda kuangalia muziki mbalimbali na jinsi ambavyo umefanya vizuri au umefanya vibaya katika soko la muziki, katika industry ya muziki. Sasa hivi karibuni kuna wimbo ambao umetoka ambao ndani ya huo wimbo kuna Frida Amani akiwa amemshirikisha G Nako G Wara Wara. So wimbo unaitwa Can I, yani naweza, unajua kama swali fulani. Sasa katika huo wimbo hilo swali la Can I limeulizwa na G Nako. Ni wimbo wa mapenzi, so G Nako anauliza mambo tofauti tofauti ambayo ni ya kimapenzi, anamuuliza mpenzi wake ambaye kwa aina fulani ni Frida Amani, kwa sababu yeye ndo ambaye anareply swali la mchizi G Nako. Sasa ni mambo mengi ambayo yameongelewa katika huu wimbo, vitu vingi sana vya uhusiano ambavyo vimezungumzwa kati ya G Nako pamoja na Frida Amani. Sasa nikianza na story ya huu wimbo ni kwamba of course wimbo bado haujatolewa video kamili, lakini imetolewa video fulani ambayo inapita na lyric, lakini video ambayo imetolewa inamuonyesha Frida Amani akiwa anaingia studio ya kupiga picha, lakini pia inamuonyesha G Nako G Wara Wara na yeye akiwa anaingia studio katika kupiga picha hivyo hivyo. So Frida Amani anaonekana akiwa anapiga picha, lakini picha ambazo anapiga inaonekana kama vile anatangaza tangazo fulani la simu, kama jinsi ambavyo unaweza kumuona hapa. Anapiga picha ambayo amenyoosha mkono, lakini katika mkono wake ameshika simu as if kama vile anaitangaza. Lakini sasa anaanza kurap mistari ambayo direct anakuwa anamueleza mpenzi wake namna gani ambavyo jinsi yeye anajisikia na the way ambavyo anatamani yule mtu aelewe namna ambavyo yeye Frida Amani anajisikia na mahusiano ambayo hao wako nayo. Anaanza kwa kumweleza kwamba mapenzi ni connection, so natamani mimi na wewe tupate nafasi ya kukaa chini tukazungumza tukaelewana, Unajua, tukaelewana namna gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukaiendeleza hii safari mpaka huko tutakapoweza kufikia. So G Nako pia na yeye anaonekana akiwa ameingia studio, then anafanya makeup kwa ajili ya kupiga picha. Then katika kiitikio ambacho yeye ameimba anamuuliza Frida Amani kwamba bana, vipi mimi naweza kuwa sukari kwenye chai yako? Yani I don't know ni namna gani ambavyo nielezee hii sentensi, kwa sababu unajua ni kama ushairi fulani. Sasa sijui namna gani nielezee katika hali ya kawaida, lakini ni anajaribu G Nako kuonyesha thamani gani ambayo yeye anahitaji awe nayo kwa mpenzi wake ambaye ni Frida Amani. Lakini pia ukiendelea kusikiliza vizuri wimbo utaona kuna baadhi ya maswali ambayo G Nako G Wara Wara amekuwa akimuuliza Frida Amani tofauti tofauti kuhusiana na kuonyesha thamani ambayo yeye anaitarajia kuipata kutoka kwa Frida Amani ambaye ndio mpenzi wake. Lakini sasa bana, despite kwamba wimbo ni mkali na of course mimi pia nimeuvulia kofia. Frida Amani ni binti moja ambaye anajua kurap vizuri sana. Kati ya wale rappers wa kike, Frida Amani na yeye ni miongoni mwa wale ambao wanafanya vizuri. Lakini pia G Nako hatuwezi kumzungumzia, huyo ni habari nyingine kabisa. Anajulikana yeye ana ulimwengu wake katika swala la kuimba. Sasa kitu kimoja ambacho mimi nimekiona katika huu wimbo ni lyric yake. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimesigana, yani ukisikiliza maneno ambayo Frida Amani ana rap na ukawa unasoma lyric au maneno ambayo yanapita katika video, ni vitu vile ambavyo somehow vinasigana. Mwanzoni imeanza anachokiimba pamoja na maneno yanayopita yako yanalandana, yako fresh kabisa, lakini alipoingia verse ya pili maneno yanaanza kutofautiana. I don't know huyu mtu ambaye alikuwa anaandika maneno ambayo Frida Amani anayaimba, yeye sijui alikuwa wakati anaandika sijui alikuwa anawaza vipi, kwa sababu ukisikiliza nyimbo, ukisikiliza wimbo namna Frida Amani ambavyo yeye ana rap, kuna mahali ambapo alifika akawa ana listi vitu ambavyo yeye ana feel kwa mpenzi wake, ana feel yani anavitamani viwepo kwa mpenzi wake, umeona, au anaeleza vitu ambavyo ndio vipo kwa wakati huo kwa mpenzi wake. Akaanza akataja number 1, ambapo number 1 akasema kwamba I take care of you, you take care of me, ni love, yani kwamba nakuangalia zenu unaniangalia, unajua, lakini hayo yote ni nini? Ni mapenzi. Sasa akaja tena akataja namba 2 akasema I'm blinded by the light shining in the morning, ikikupiga usoni. Umeona? Akaja akataja namba 3, akataja go easy on me. Lakini sasa ukija kwenye lyric kama lyric unakuta imeandikwa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka namba 6. Yani kusema kwamba vitu ambavyo Frida Amani amekuwa akilisti wakati anachana viko namba 1 mpaka namba 6. Umeona, kitu ambacho Of course ni wrong, kwa sababu ukisikiliza alichokuwa anachana Frida Amani, yeye amesema tu namba 1, namba 2, then akataja namba 3 ambayo namba 3 ni Go Easy on Me. Lakini sasa ubaya zaidi, ukisoma pia hayo maneno unakuta namba 1, namba 2, namba 3 and then namba 4 ikawa imeruka, halafu ikaja namba 5 na namba 6. Sasa sijajua kama huyu mtu ambaye alikuwa anafanyia editing hii video hakuwa makini, amejisahau, au pia baada ya kumaliza kufanyiwa editing watu ambao wana baada ya kumaliza kuingiza haya maneno, watu ambao wanapaswa kufanya editing kuangalia final, sijui waliangalia ama wakuangalia, ikawa imepandishwa tu online, I don't know. Lakini binafsi nimeweza kuangalia wimbo. Wimbo kama wimbo mimi nimeupenda, ni mzuri sana, lakini kwenye upande wa lyric kama vile wamezingua fulani hivi, kwa sababu huwezi kutuandikia maneno ambayo sisi binafsi hatujasikia. I don't know. So nafikiri na wewe pia unaweza ukaenda ukacheki kupitia katika channel ya Frida Amani ukaangalia huu wimbo then ukarudi kuniambia hapa kwamba je, na wewe unafikiri ni wamekosea au shida ni kwa nani, kwa aliye upload wimbo akuangalia before haja upload, au editor kama editor na yeye akuwa ametilia umakini zaidi kwenye swala la maneno ambayo yameandikwa katika wimbo huu wa Can I. So jina langu ni Daniel. Tukutane tena next time katika uchambuzi wa miziki ambayo inapigwa hapa Bongo, and sometimes miziki ambayo inapigwa nje ya Bongo, lakini pia stories mbalimbali za wasanii na watu mashuhuri. This is Daniel and this is the Daniel Podcast. Till next time, ciao.